Now, I will be fine even without the Turkana County votes. The world will not come to an end. That is what a very angry President Uhuru Kenyatta had to say to residents of Turkana County as he engaged in a verbal showdown with Turkana Governor Josphat Nanok. Trouble started when Nanok spoke about county financial allocations that he said were insufficient and was distributed unfairly. The government insinuated that the only way the president and his party can be assured of votes in August is by ensuring that the region is well catered for. An angry President Kenyatta distanced himself from the allegations made by the governor, telling the residents not to listen to propaganda. Here is part of that exchange.
Stakeholders wote wa mafuta walielewana ugawaji wa rasilimali ya mafuta, na hii ndiyo bunge ilipitisha na mkataba ukaja kwako kuweka sahihi. Pingamizi yetu ni upunguzaji ya rasilimali ya percentage,
Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea. Ni nyinyi mtapotea.
sababu katiba inasema gawa mzuri. Sisi hapa tuna uwezo, unaweza tusaidia hiyo uwezo tuweze kusimamia pesa hii na tuweke hazina ambaye ni ya kesho na kesho kutwa. Mheshimiwa Rais, ukikamilisha hiyo utasikika hapa zaidi. Wacha wale ambayo wanakupatia maneno ingine ambaye ni furujo, ambaye ni rumors, ambaye ni propaganda, ambaye haina mguu. Wale wakitamka mdomo, kura 2000 inaenda.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Au ni namna gani? Si ni hivyo? Na ndipo tuwasema kwa viongozi tuheshimiane jameni. Tuheshimiane, tuungane vile governor amesema, tufanye kazi pamoja kwa sababu ya maisha ya wananchi wetu. Hiyo ndiyo haja.